Na mtazamaji, nipo na Omary Tamba, mchezaji wa zamani wa Simba Sports Club. Nikazungumza naye mawili matatu. Omar, habari ya kwako?
Namshukuru Mungu.
Pole na majukumu.
Nashukuru Mungu.
Simba Sports Club, kwa asiye kufahamu kipindi hicho, ulikuwa unaumwaga namba ngapi?
Kwa naweza fullback zote mbili.
Kushoto?
Kulia.
Sasa hivi mchezaji anayecheza hivyo pale Simba hizo fullback zote mbili ni mmoja tu, Israeli.
Ni kweli, ni sahihi.
Na ndio kijana amekulisi.
Ni kweli.
Ushakutana naye walau hata siku moja kuongea naye?
Hapana, sijawahi kukutana naye kwa sababu wao muda mwingi wanakuwa wako camp.
Tofauti na nyinyi mlikuwa mara nyingi sana mnarudi nyumbani.
Nyumbani tunapumzika.
Hivi kuna ugumu gani wa soka la zamani na soka la sasa?
Soka la sasa kwanza lina hela. La zamani lilikuwa halina hela. Ila zamani ndio kulikuwa kuna mpira kuliko sasa.
Ni game gani hasa uweze ukaisahau kipindi unachezea Simba Sports Club?
Game ambayo siwezi kuisahau mechi na Sports Club Villa ya Uganda, kwa sababu nilikuwa sijapata nafasi ya kucheza ile mechi, ndio nikaambiwa nianze. Tena ilikuwa fainali ya EDEX. Kwa hiyo ni ngumu sana, lakini nilifanikiwa nikawa mchezaji bora wa mechi.
Ulikuwa unapiga fullback ya kushoto na kulia?
Kulia. Na wengi Na tulipoteza kwa goli moja.
Na mlishinda? Ilikuwa kule kule Uganda.
Uganda, yeah.
Sasa kwa mtu anayependa kufahamu hasa Omary Tamba, Simba Sports Club sasa hivi kumekuwa umeona stories hivi za usajili, mara Chama aende huku, mara Chama atakiwa na Yanga. Kipindi kile au unaishauri nini Simba sasa?
Simba ya sasa, ushauri wangu kwanza wafanye usajili. Na usajili ambao wa kufanya sio wasajili ili mradi, waangalie mapungufu yako wapi ndio waongeze watu. Sio ili mradi tu yule mchezaji yule mchezaji, watajaza wachezaji ambao hawana na manufaa kwao.
Chama anahitajika na Yanga kwa story ambazo zinasikika hivi sasa, na Simba bado anamhitaji huyo huyo Chama. Wewe kama mchezaji wa zamani wa Simba Sports Club, tukikupa kiatu cha kukaa pale, cha kukaa kwenye meza ya usajili ya Simba, huyo Chama utamwachia au utamuomba endelee kubaki?
Kwa Chama, kwa mchezaji kama Chama huwezi ukamwacha. Kiukweli huwezi ukamwacha kabisa kabisa. Ni mchezaji bora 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 sana sana, huwezi kumwacha Chama.
Tuachane na Chama sasa. Simba mpambanaji wake mkubwa sana akimshinda ni Yanga tu. Yaani kipindi kile nyewe mlikuwaga kwa story ambazo zinasikika kwamba nyie lazima mshinde tu mkicheza na Yanga au Yanga ashinde. Mkifungwa nyewe siku 5 ndani utoki.
Ndio, ni kweli. Ni kweli. Kwa sababu upinzani ulikuwa mkubwa sana. Ndio maana nasema sasa hivi vijana wengi sasa hivi ile nidhamu ya mpira uwanjani hawana. Na ndio maana sisi tukiwa tunapaniana, unajua kabisa uko kambini leo nacheza mimi fullback, kule Yanga yuko Edibili. Kwa hiyo unakuwa una homa ya mchezo tofauti na sasa.
Ni game gani ya dabi ambayo wewe kuisahau ni ngumu kabisa kwenye maisha yako?
Dabi ile ilikuwa tuliwafunga Yanga goli 2 na magoli alifunga Steven Mapunda Garincha. Game ilikuwa tough sana sana sana.
Kuisahau ni ngumu hiyo.
Ni ngumu sana sana, ilikuwa sana.
Changamoto gani hasa wewe kupitia ukiwa Simba?
Changamoto zipo kwenye mpira. Changamoto zipo. Na changamoto nyingi kwa sababu si muda mwingi tulikuwa tunaruhusiwa kurudi majumbani. Kwa hiyo ndio ilikuwa changamoto hii.
Bwana, mimi nikushukuru sana Omar.
Asante sana, asante sana.